Captein Ibrahim Traore alichukua madaraka nchini Burkina Faso kupitia mapinduzi ya kijeshi mnamo Septemba mwaka 2022.
Tangu wakati huo, serikali yake imejikita katika kuimarisha udhibiti wa ndani na kubadilisha sera za kigeni, hasa kwa kuhamasisha ushirikiano na Urusi badala ya nchi za Magharibi kama Ufaransa.
Ikiwa imepita zaidi ya miaka miwili baada ya mapinduzi, Burkina Faso imeendelea kujiimarisha kiuchumi kupitia sekta mbalimbali.
Kapteni Traore amerejesha amani na utulivu katika maeneo yenye migogoro hapo awali, hii ikijumuisha maeneo yaliyokuwa na changamoto za kiusalama na kukaliwa na makundi yenye itikadi kali. Kumekuwepo na maendeleo makubwa ya miundombinu ambayo yamebadilisha miji na maeneo ya vijijini kama vile mradi mkubwa wa reli na barabara.
Maboresho katika sekta ya afya yameshuhudia enzi mpya ya utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wa nchi hiyo, haswa utolewaji wa huduma za afya zinazotembea na ujenzi wa kiwanda kikubwa cha dawa Afrika.
Traore pia ameiweka Burkina Faso kama nchi ambayo inahitaji kutumia nishati safi kupitia mradi mpya wa umeme ambao utatumia nishati ya nyuklia, The Bold Leap into Nuclear Energy.
Ukuaji wa uchumi nao umeshuhudiwa kupitia sera mpya zinazokuza uchumi wa Burkina Faso na kuwekeza kwa wananchi.
Sekta ya kilimo nayo imeendelea kuimarishwa kwa lengo la kutoa ajira kwa vijana na kutafuta hela za kigeni kupitia mazao yanayozalishwa kama mboga mboga na kadhalika. Imeandaliwa na Deogratias Maro na msimuliaji ni Salma Mzungu.